Unapolaluliwa na kupata maumivu makali ndani ya moyo, usijipuuze, usijidharau. Kulaluliwa ni jambo la kawaida kwenye maisha ya mwanadamu. Unapochomwa ndani ya moyo na maumivu yenye hali ya kufanikisha jambo fulani, usijione wewe ndo wa kwanza kupata hicho kitu. Unapokanyaga sehemu ukakanyaga mwiba, kumbe unapigania kufanikisha jambo fulani, usiumie na kujionea na kujikatia tamaa ukahisi wewe ndo utakuwa wa kwanza. Kumbuka, watu wengi hapa duniani waliokuja kuinuka na kuwa wakuu na kufanikiwa na kuwa watu wakuu hapa duniani, wao maumivu, changamoto, vikwazo, hata kupigwa teke na kukimbia mbali na kupotea kwa kipindi fulani, lakini baadaye wakarudi kwenye hali yao na kufanya mambo makubwa, limekuwa ni jambo la kawaida. Usijidharau, usijione mnyonge, usijidhalilishe kwa sababu unaona wewe huna chochote hapa duniani kwa sasa. Wewe hujapata matunda yoyote, hata nyumba tu ya kuishi huna, unapanga, hata gari tu huna, au hata baiskeli huna, unatembea kwa miguu, tena peku, huna viatu. Maumivu, kukosa kitu kisiwe ni kikwazo cha wewe kuonekana kwamba uyakatie tamaa maisha yako. Unapokosa jambo kwa sasa, jua kwamba kesho yangu nitalipata, leo yafaa nivumilie. Kuvumilia tu kwa kukaa na kusinzia hakuna thamani yoyote, bali uvumilivu wenye maumivu ndani yake. Uvumilivu wenye maumivu ndio uvumilivu wa kweli, kwa sababu ule maumivu unayoyapata yataleta matunda baadaye. Watu wengi waliokaa chini wakajisahau, watu wengi waliochukia maisha yao kwa sababu hali ni ngumu. Watu wengi walioshindwa kupiga hatua kwa sababu wanajiona wao hawana uwezo na nguvu ya kufanya jambo fulani. Matokeo kwenye maisha yao yamekosa thamani, yamedorora na yamekosa mwelekeo. Uelekeaji wa hatima yako, nguvu ya kumiliki vitu na utajiri, mafanikio unayoyahitaji na yanayohitaji wewe ya kuandame hayatakuja tu kama utakaa na kuseti na kuseto chini tu ukisubiri yaye yatakuja. Unapokaa ukajisahau ukashika tama hivi, usitegemee hayo ndo matokeo. Matokeo ni kusema kwamba sitoshika tama hata kama naumia, sitojikongoja hata kama mimi siwezi kutembea vizuri, sitojivutavuta kama mzee hata kama mimi mgongo umechoka, sitoremesha mkono hata kama unahisi maumivu makali, sitovurugika kichwa na kukosa mwelekeo hata kama unahisi kuvurugika vurugika kuna kucha ndani yako. Kumbuka wewe unayo nguvu ya kuyashinda hayo yote. Nguvu hiyo umepewa, anza kuitumia, usiidhalilishe, usidharau wala kuiona kwamba haiwezi ikafanya kazi. Unapoichipuza na kuiamsha na kusema wewe amka bana, acha kulala, ni muda sasa hivi wa kusonga mbele, kuamka na kufanya makuu, hakika itakusikiliza na itafanya jambo la maana. Kumbuka wewe una nguvu, una uwezo wa kupaa, una uwezo wa kufanya mambo makuu, una uwezo wa kuinuka na kufika mbali zaidi ya tai, una uwezo wa kuinuka na kufika mbali zaidi ya ndege unayoiona angani. Wewe nguvu ulionayo ni zaidi ya kitu chochote hapa duniani. Umepewa jukumu, umepewa na nguvu ya kuvitawala vitu vyote hapa duniani. Usiache kujikubali, usiache kujiamini, usiache kujithamini, hata kama unahisi nguvu yako inadorora kila kukicha. Kumbuka unapokuwa unasema mimi ninayo nguvu hata kama huna nguvu, mimi nina thamani hata kama huna thamani kwa sasa, ninayo ujasiri hata kama unahisi uoga woga, utafanikiwa hata kama sasa hivi unajiona maskini na upo kwenye giza totoro, ukasema mimi ninao mwanga wa maisha hata kama upo kwenye giza totoro kwa sasa, hakika yale unayojitamkia yatakuwa. Kumbuka, nguvu ya ulimi ni nguvu ipitayo nguvu zote. Unapojitamkia mema, mema yatakuandama, lakini unapojitamkia udhaifu na ubaya, utakuandama na utoweza kufanya kitu chochote hapa duniani. Kumbuka, thamani ya maisha yako iko kwenye kile kitu unachojitamkia leo. Ukijitamkia mafanikio, utafanikiwa. Ukijitamkia kutofanikiwa, kutofanikiwa. Jitamkie mema leo ili Hatima ya maisha yako iwe ya kung'ara zaidi ya almasi, na kuona leo ukifanya mambo makuu na uking'aa zaidi ya dhahabu. Be a shining star. Billionaires Academy Worldwide. See you becoming great, becoming great, becoming the shining star. Wewe ni nyota, asikwambie mtu.